Mazee, hii ni pigo kubwa kwa Pastor Victor Kanyari. Yaani kuna huyu jamaa ambaye ameenda mbele na kusema kwamba according to the Kikuyu culture, hawa watoto wa Betty Bayo wakipeanwa kwa Pastor Kanyari, kitu kibaya kitawatendekea ama kupatwa na laana ama waweze kukufa pale. Yaani culture imetufikisha hapo hivyo. Mazee, kama ni Mkikuyu mazee, tebu kwenye comment section hapo hivyo tebu tuandikie kama ni ukweli hapo hivyo. So huyu jamaa anafahamika kama David Murathe, engineer. Akasema hivi, alipost hivi: hapa iko shida watu, as an elder, wacha niwafunze. Unajua Tash akipeana hawa watoto watakufa, wafuatwe na bahati mbaya ama wawe wenda wazimu. Betty Bayo aliachia Tash watoto, mama yake alipokea mahali. Betty alikufa kwa sababu mama yake alikula mahali mara mbili. Hii familia isipofuata sheria za tamaduni wanaweka hawa watoto kwa shida. So David Murathe anasema kwamba mama ya Betty alikula dawari mara mbili, akakula ya Pastor Victor Kanyari na akakula ya Tasha. Kwa hivyo hawa watoto wakiweza tolewa kwa Tasha wapewe Kanyari, watapatwa na kitu kibaya pale. Na hii inawadia just a few hours ago, mama ya Betty Bayo alijitokeza na kuweza kuongea maneno mabaya kuhusu Tash, akasema is a drunkard na alikuwa anapiga Betty, plus alikuwa ni kama chiwawa, na pia aeti ni mtu ambaye ni gold digger. Alifyonza pesa za Betty Bayo akanunua lori mbili kule USA ambazo kila lori eti ilikuwa ina cost 8 million each, kwa hivyo ni 16 million. Na pia akasema kwamba baada ya Tash kuweza kukufa pale alikuwa analete wanawake kwa hiyo nyumba. So na pia akaweza kusema kwamba hakuwahi mkubali Tash kama mume wa Betty kwa sababu Tash ako na mke kule USA na watoto wawili wasichana na alifanya harusi ya kanisa. So akasema kwamba Tash hakupeleka dawari kwa sababu eti pesa ambazo alipeleka pale kama dawari ni Betty Bayo alikuwa ametafuta, yani wanasema Betty Bayo ndiye alijinunua, na according to the Kikuyu culture hiyo haihesabiwi kama dawari. So wadau, baada ya kuandika hayo yote, na akaweza kumwambia Pastor Kanyari aweze kuchukua hawa watoto, hata kama ni kuenda, hata kama ataenda pale kotini apate custody, apate burial permit, apate document zote za hawa watoto na za Betty aweze kumpatia pale. Hivi sasa huyu kaka David Murathe ameenda mbele na kuweza kusema if hawa watoto watatolewa pale, kitu kibaya kitawatendekea pale. So wadau, kabla tuweze kuongea kwa zaidi, wacha tuangalie some of the comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale. So David Murathe aliweza kucomment pale kwenye comment section, mbona kwanza nyinyi wa Kikuyu mkiachwa huwa mnaenda kuoleka kwingine na watoto hamwachii baba ya watoto. Na kuna huyo anaitwa Jackie Gasheru, Kanyari arudishiwe vile vitu alipeleka, Betty said so. Alirudishiwa vitu alipeleka kwa kina Betty. Betty alisema hivyo in an interview, and that's why Kanyari calls her mother of Sky and Danny and not his wife. Sarah Theuri akasema ne kwario bado, yani kunaongelelewa bado. Life is a battle. Oh, ameandika live is a battle, but I think ni life is a battle. Tash has already won the first battle. Marriage certificate ako nayo. Bride price paid, alilipa mahali. Tash has already won the second battle. He has the burial permit. Akona burial permit. Hence the death certificate ako nayo. Tash has won the third war front. He has in custody. Ako na watoto ambao ni Sky and Danny. He has a house and lots of money from the donation. Tash has American citizenship, so is a master. Sky anaweza pangwa going forward.
Tash will win the battle in court because courts do not listen to rumors, insinuation and other gossip things. They rule on hard documentary evidence. Tash is a master of the game of silence. He wins before he fights. Sun Tzu style of war, because the world applaud winners. So kuna huyu anaitwa Ruth Wanjiku alisema, finally someone has spoken my mind. People need to learn about their culture and traditions. Kama Tash alitoa mahali watoto ni wake, Kanyari na yeye ajue hata akichukua hawa watoto, hata huyo msichana akioleka hawezi kula mahali yake. This family is messing with the future of those kids because of greed. So kuna huyo anasema ati Tash nasikia anavuta bangi, imagine avute bangi imuonyeshe sky ni Betty Bayo. Eh, hiyo noma jo. So kuna huyo anaitwa Mugo alisema, I feel Tash is a good father figure but the mother-in-law is envious of what blessings he has. A good heart that gave Betty at least some peace. Na wacha tuangalie, okay, Jesse, I know it's none of my business but Tash and Betty's marriage wasn't legit since Tash wasn't divorced legally with his former wife. Wacha tuweze kuangalia watu waliweza kureply aje. Jackie Gasheru akasema but hakuna wife amejitokeza akasema she's married to him. Queen Yama akasema Jesse Njoroge, forgetting a man has the right to marry 10 wives, bora is capable. So wacha tuweze kuangalia Eric Motembei Koka. Which is more heavier than the other? Isn't it blood much heavier than paying dowry? I think biological father carries the blessings and the curse of those children if he needs to have his children. The covenants by blood will disturb Mzungu until he surrenders the children to the owner since her mother died. Na wacha tuweze kuangalia, okay. Tuangalie Sami Ambetsa. Kids are very innocent. They will live past Murathe's age. Let's start the count to Sihame. Na kuna huyu anaitwa Stanley Mtembei akasema if Betty Bayo's mother has a message that Tash was torturing her, wait for another legal episode. Waonaji wanaona pesa tu, hawaoni children life. But how can you trust someone with your kids aren't his or her blood? Before you support Tash akae na watoto, try kupeana wako at least one year. Stop hypocrisy mood. Na akaendelea kusema Tash silenceness is hypocrite. Shiro is a liar too. A lot of things I don't share online with a reason. I said something concerning the law. Tash has no right to keep kids ever, but social media stories wacha tu wengi wanaona tu pesa. I tried to say something but online wajuaji are attacking like wametumwa. Children are also not safe at this moment. They should apply court objection to forbid Tash being custodian of kids. Either family or Kanyari should apply that, and court will issue a letter that could force Tash a risk it that is civil case, not criminal case, to get OB. Only it need court orders to be active and fruitful to rescue kids before it's too late. Something hidden around. Betty didn't die ya kawaida. Loli exchange with someone life. Only walio na roho can understand that. I don't guess. I'm very sure Loli ilitoka kwa life ya mtu. Bloggers are controlled by emotional feelings, mood, and they can surrender their kids to alien person in a masterly palm. Hata wazimu hawezi peana watoi wake like bread. Wait for court episode instead of feelings, emotional mood of what you can't do. Hypocrite bloggers. Na kuna huyu anaitwa Trust Fund Kenya alisema let's clear up the confusion. A will is a written document stating who should get what when you pass, but it must go through the court ambayo tunaita probation, which can take years. A trust on the other hand allow assets to pass immediately and privately based on your conditions. Think of it this way. A will speaks after you die. A trust can speak while you are alive and after, which sounds more secure to you, waiting for court approval or direct access to your inheritance. So let's go. Kuna huyu anaitwa Jim Karuga. This battle is not easy because Betty also made a mistake of co-parenting with Kanyari while in another man's house who has already paid her bride price. So kuna huyu anaitwa Jen Chris alisema my opinion is Shosho Akae na watoto, both ex-husband and current husband to be supporting the kids. When the kids turn 18 years old, they will decide who to stay with, cause both men played big role in this kid's life. Forgive me if I'm wrong. Wadau, wacha tuweza kuangalia comment ya mwisho ambayo ni Joyce wa Matindi alisema hata si kukula mahali mara mbili, huyu Tasha alifanya harusi mara mbili ya church na waifu wa kwanza alikataa divorce. We kwena uhoro tena, alikuwa wapi bibi akiwa mgonjwa? 260k zilikosa aje na anaishi majuu? Hii ni ghasia tu. Wadau, what's your comments about this story? Eti ya watoto wakipewa kanyari kitu kibaya kitawatendekea.